Tunaona kuwa msemaji wa polisi Charles Owino amethibitisha kwamba Mohamed Buno, kakake gavana wa Garissa Ali Korane, amehojiwa na polisi kuhusiana na jaribio la mauaji ya aliyekuwa waziri wa fedha kaunti ya Garissa Idris Mukhtar. Kwa mengi zaidi, wacha tumsikize mwanahabari wetu Patrick Amimo.
Msemaji wa polisi Charles Owino akionyesha mahala ambapo polisi wanadai David Mwai alijinyonga. Owino anasema marehemu alitumia kiraka cha koti kujinyonga baada ya kujifunga kwenye bomba hili la maji.
What happened is that he informed the other two people that they were in custody that he was going to help himself in the gents. And in the process, we realized that he removed the lining of his jacket and used it. I think we've shown you where he hanged himself, and he used a bucket for water, which he stepped on and then hanged himself.
Bomba lenyewe halionyeshi ishara yoyote ya kujipinda kutokana na uzito wa marehemu. Wanahabari hawakuweza kuonyeshwa kiraka cha nguo kilichotumiwa na marehemu kujinyonga ili kuthibitisha uwezo wake wa kubeba marehemu akining'inia.
I don't have the material, the item that he used, the lining that he used, because they have already been taken by the investigators. I don't have, I did not even see the scene of crime, how it was. So I think when time comes for an inquiry into the cause of death, then all that will be raised and the persons concerned will answer.
Maafisa wa upelelezi wanazuilia magari matatu yanayosemekana yaliyotumika kumnyemelea Idris Mukhtar pamoja na wakili wake Charles Kanjama baada ya Mukhtar kuripoti kwa polisi maisha yake yamo hatarini. Duru zinasema magari haya yanamilikiwa na Mohamed Buno, kakake gavana wa Garissa Ali Korane. Aidha, Buno yuko huru licha ya kuhojiwa na maafisa wa polisi.
The investigating officers would be able to tell us why he's not in custody. Could it be an intelligence form of investigation? Could it be that they don't have enough facts to have Buno in custody? They will be able to answer that at the right time.
Mmiliki wa makampuni ya magari ya Toyopet ambako magari haya yalinunuliwa amehojiwa leo katika makao makuu ya maafisa wa jinai yaliyoko barabara ya Kiambu. Gavana wa Garissa Ali Korane amekanusha kuhusika kwenye njama za kumuua Mukhtar Idris ambaye amelazwa hospitali. Korane pia ameandikisha taarifa kwa polisi.
Definitely the governor could be a person of interest following the information that we have. But what is most important is, would we get evidence that would link any other person, himself or any other person?
Kisa cha mshukiwa mkuu wa mauaji kujipiga kitanzi ndani ya jela ya polisi ni kitendawili ambacho kimeibua mjadala mkubwa miongoni mwa wananchi na wanaharakati. Patrick Amimo, KTN News.
Na mtazamaji.